Kumi, enda ni shukrani yako, chochote kile ambacho umeazimia kumtolea Bwana, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari katika moyo wako. Sadaka yako iliyo kamili na iliyo takatifu, inayopendeza moyo wako na inayopendeza na Mungu pia, tunapoileta mbele za Bwana, Mungu akakubariki. Na kama hauna, leta moyo wako kwa Bwana, naye Bwana atakubariki. Baba, ninaweka sadaka hii mbele zako na mbele za malaika wako Baba. Ni kipindi hicho ulisimama pembe ya madhabahu Bwana, ukasimama katika kile kisanduku, ukatazama wote wanaotoa. Yesu, maombi yetu yasiwe bure kwako. Baba yangu, tazama sadaka ya huyu mama, tazama sadaka ya huyu mzee, tazama sadaka ya huyu, sadaka ya mtoto yule. Baba yangu wa Sunday school na teenagers na vijana wetu wa kike na wa kiume, Baba yangu wameazimia kukutolea wewe Baba, wanastahili kukutolea. Tazama sasa ni kipindi cha kwenda kukutolea. Naomba Baba yangu wanapoenda kukutolea, naomba ukabariki maisha yao, naomba Baba ukabariki manyumba zao, kabariki mahali popote. Anahitaji kazi, kuna mtu anakuwa akikulilia akihitaji kusafiri, kuna mtu anakulilia kwa ajili ya masomo yake, kuna mtu anakulilia kwa ajili ya maisha yake hana kazi, kuna mtu anakulilia kwa sababu kazi yake inaenda vibaya, kuna mtu anakulilia kwa ajili ya maisha yao Bwana, kuna mtu anakulilia kwa ajili ya jamii yake na familia yake, kuna mtu anakulilia kwa ajili ya mtoto wake, kuna mtu anakulilia kwa ajili ya ndoa, mwingine anakulilia kwa ajili ya mtoto, mwingine anakulilia kwa ajili ya maisha yake. Baba, unajua Baba yangu, maana unaona mioyo yao. Baba, ninaleta mioyo yao mbele zako Baba yangu, ninakwenda kukutolea, nakwenda kukusia, kusiwe na vizuizi vyovyote, bali kila kizuizi kikaondoke Bwana, kikaondoke kutolea sasa madhabahu hii Bwana, ikanene maishani mwake, ikanene Baba, ikanene, wacha ikanene, ikafungue Baba madirisha ya mbinguni zikafunguke, milango ya mbinguni ikafunguke, milango ya fedha ikafunguke, milango ya uzima, uhai na afya na uzima Baba, juu ya maisha yao na watoto wao, ukawaondolee magonjwa na roho yote ya kutuma na kujituma wanapokutolea Bwana Yesu wangu, ukapigane na waliotoa madhabahuni hizo madhabahu za giza, ukapigane na wale wanaotoa kwa miungu yao, ukapigane na hizo sadaka zao, ukazifutilia mbali waliochinja makuku yao. Lakini Bwana Yesu, hatujachinja chochote, bali kile tulichokibariki ndicho tunachokutolea. Huyu ni ng'ombe wetu tunamtoa madhabahuni, huyu baba yangu ni ngamia tunamtoa madhabahuni, kama vile wakina Ibrahimu waliopeleka mbuzi zao za haki, waliopeleka kondoo zao za haki, waliopeleka ng'ombe zao za haki kwa ajili ya Bwana. Wakati huo ilikuwa kuna fedha, ilikuwa ni vinyama vya fedha na dhahabu zilikuwako, lakini walikuwa wanapeleka pamoja. Lakini mtoto wako Bwana, kile ambacho umemkusudia kumpatia ndicho unacholeta madhabahuni. Bariki huyu mzee, bariki huyu mama, bariki huyu kijana, bariki maisha yake. Ondoa uchafu wa shetani, ondoa madhabahu za kwao, ondoa laana na mikosi, ondoa magonjwa, ondoa vifungo, ondoa kila roho, ondoa Yesu kukosa kazi. Baba akipata pesa haijui inaenda wapi, leo anaileta madhabahuni. Hakuna pesa yake itakayochukuliwa na chuma ulete, itakayoenda kwa nguvu za giza, itakayoenda kwa uchawi. Baba, tunakuletea Yesu, tunakutolea, tunakutolea. Ile biashara ndogo itafanyika kubwa, ile ndoa ilikuwa na shida, Baba tenda kusimama naye watoto wake yakakakaka. Yesu pokea, Baba pokea, Baba pokea utukufu wa sadaka zetu, Baba pokea, Yesu pokea, Baba pokea, pokea, tunaitoa kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mweupe, malaika ni mashahidi. Baba pokea, pokea hii sadaka, wacha ikanene mema, wacha ikanene, wacha ikanene, wacha ikanene, na ikanyamazishe, ikanyamazishe bahari, ikatulize majaribu yote, ikanyamazishe miungu, ikanyamazishe maadui na wagosi. Maana Bwana unaenda kuinuka na kutuinua tunapokuja madhabahuni.
Baba, tukuje tunapotoa, tuchukue miujiza yetu, tuchukue baraka zetu, ili Bwana ukatufungulie njia. Kila waliosema mabaya juu yetu, tunaifunga midomo hiyo kwa aibu zao katika jina la Yesu Kristo, na hata kuamini. Amen.
Siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda, ametenda maajabu, siwezi Baba, tena mimi ametenda maajabu, ametenda, amebariki watu. Aya, ametenda maajabu, ametenda. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, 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 wewe ni wewe, ninakutolea leo. Ni wewe Baba. Aya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Baba, we Baba, we Baba, we Baba, ni wewe, maisha yangu ni wewe, we Baba yangu, we Baba, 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 sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana, tuko hapa Yerusalemu, angalia Baba, na kuabudu sisi wanawe, angalia Baba, Baba, angalia, angalia yule mama, angalia yule mzee Baba, angalia yule kijana, oh daddy, washike mkono, waongoze wendako, waangalie shida walizo nazo, Baba zitazame, wafunguliwe, wapone Bwana, wabarikiwe Yawe, oh Bwana, angalia, angalia, kila siku wanaomba, kila siku wanakuita, kila siku wanakuhitaji, yule Baba na wewe mama, wacha Yesu akutazame, na wewe baba, Yesu anaweza. Amen. Amen. Asante Baba yangu kwa kipindi hiki ambacho Bwana tunakiheshimu sana. Hakuna kipindi tusichokiheshimu, vipindi vyote tunaviheshimu, maana ni vyako. Uibariki Bwana hicho kipindi kilichopita kwa ajili ya matoleo. Uipokee fedha yao, na unapopokea hiyo fedha Bwana, upokee roho zao na maisha yao. Sasa waone mwangaza, wawe na muujiza, ili maisha yao yakawe ushuhuda kwa wengine, sababu ulisema mwenyewe, aliyemtumikia Bwana hatawahi aibika milele. Mungu, utuondolee aibu, maana msalaba tayari ni aibu tosha, na ulisema yote yamekwisha msalabani, aibu zetu ziliisha msalabani. Acha Mungu sasa tukaone baraka za Bwana zikituandama. Baraka ya kwanza ni uzima, afya na uhai. Baraka nyingine ni ya kukujua wewe zaidi, na zingine zinazofuata, kwa sababu tayari tulikuwa tunatafuta ufalme wa Mungu, basi mengine utatuzidishia wewe mwenyewe. Maana naweza jua kuomba hili, kumbe umepanga lile zuri zaidi ya lile nalo. Na ni katika jina la Yesu, kwa kuwa umebariki sadaka zetu, tumeomba na kuamini. Wewe, kumbe time imeenda.